Tanzania. Kumekucha Tanzania. Magazeti Leo. Magazeti Leo. Magazeti Leo.
Sasa bwana, tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambao wao wanaandika haki jinai kutinga polisi magerezani ni hatua ya kujionea hali halisi, wahusika waagizwa. Habari hiyo utakutana nayo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika ukurasa wa tatu utakutana na habari ambayo inasema kwamba TMA yatangaza mvua kubwa Dar, Pwani na Morogoro. Lakini pia waziri aagiza ukaguzi dawa zilizoisha muda wake. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yasaka vyanzo zaidi vya umeme. Lakini katika habari picha inaonekana January Makamba, na ukurasa wa tatu pia vile vile wanaandika Kitwanga anasema kwamba kuna genge linamshauri vibaya Rais Samia. Hayo ni yale ambayo yameandikwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, wao wanaandika Rais Samia aweka historia ya kimataifa, apongezwa kwa kukipaisha Kiswahili, ni matunda mchango wa Mwalimu Nyerere. Habari hiyo utaikuta nayo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini katika ukurasa wa pili utakutana na habari ambayo inasema Rais Mwinyi anasema vijana tumieni fursa zilizopo Zanzibar, ashiriki uzinduzi mradi wa kijana nahodha. Lakini katika ukurasa wa 4, bilioni 6.4 kufanya mageuzi elimu ya juu TCU. Lakini wanaandika pia Majaliwa akoshwa miradi anayoitekeleza Dr. Samia, akagua shule za Ruangwa Girls na Kitandi. Habari hiyo pia utaisoma zaidi katika ukurasa wa 3. Waganga watano mbaroni kifo cha mwalimu, wadaiwa kuua zaidi ya 20. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kilimo cha pamba nchini kinalipa sana, Ridhiwani. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Katika ukurasa pia wa 3, 37 wajeruhiwa ajali basi la mwendokasi. Hayo pia utayasoma katika gazeti hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini Mwananchi Tanzania wao wanaandika tahadhari ya majanga, ukame, mafuriko vyatazamiwa katika mikoa 12, wadau waitaka serikali kujipanga kudhibiti athari, wakuu wa mikoa wafunguka. Habari hiyo pia ipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Basi nunua nakala yako ili uweze kulisoma. Ofisa wa polisi mstaafu adai kubambikiwa kesi. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 3. Mambo bado si shwari, stendi ya Magufuli, abiria wacharuka. Sawa, lakini katika ukurasa wa 4 basi utakutana nayo hii habari ambayo inasema ukame, mafuriko vyatazamiwa kwa katika mikoa 12. Sawa, katika habari picha pia hapa inaonekana namna ambavyo nyumba zimeathiriwa na mafuriko, lakini pia inaonekana ardhi ambayo ni kame kweli kweli. Sawa, wanaandika pia watano mbaroni madai ya mauaji ya mwalimu. Habari hiyo pia basi utakutana nayo katika ukurasa wa 5. Maaskofu utu uheshimiwe, hivyo ndivyo ambavyo wanasema. Lakini hapa kwenye ukurasa wa 4 wanasema kwamba chumvi kupitiliza inavyochangia tatizo la presha, kiharusi na figo. Basi kwa elimu zaidi nunua nakala yako ili uweze kujisomea mwenyewe kiundani zaidi. Na katika gazeti la Uhuru kweli daima, wao wanaandika salamu za Rais Dr. Samia kwa Rezma. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 2, wakati awakumbusha Wakristo kuendelea kuiombea nchi, dunia nzima amani na upendo, lakini ataka majivu ya paji la uso ya wakumbusha ubinadamu kumrejea Mwenyezi Mungu. Maaskofu, mapadre nao wasisitiza.
Wasitiza kutunza amani, Wakristo wafanye toba ya kweli. Habari hiyo pia utakutana nayo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Waziri utalii afichua faida zaidi ziara ya Rais Samia Oman. Habari hiyo pia ipo katika ukurasa wa 16. Madiwani Kinondoni wacharuka kukithiri kwa vitendo vya ngono. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa aanika mafanikio miradi ya maendeleo. Habari hiyo utakutana nayo katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi atoa neno akizindua mradi. Habari hiyo pia nayo ipo katika ukurasa wa 3. Staili ufanyaji kazi wa tume haki jinai, asema hataki kupangiwa watu wa kuwahoji, yazuia polisi magereza kuandaa mahabusu. Habari hiyo pia ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tahadhari uchache wa mvua za masika au ni TMA. Wakati habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 3 hapo hapo pia ni kwamba Waziri Mbarawa yeye amkalia kooni mkandarasi uwanja Msalato. Ni waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ambaye yeye amemkalia kooni ambaye anajenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, ambapo ukitaka kusoma zaidi basi nunua nakala yako ili uweze kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na tumalize pia, kabla tujaenda kwenye habari zile za kimichezo, basi tuangazie katika gazeti moja hapa la Majira, gazeti huru la kila siku, ambao wanaandika TANESCO yapania kuuza umeme nje, yajidhatiti kuzalisha megawati hadi 6,000 ifikapo mwaka 2025. Yaanika mikakati mbalimbali kufikia kiwango hicho. Habari hiyo pia ipo katika ukurasa wa 4. DPP angukia pua kesi ya ubakaji ya padri. Habari hiyo pia utakuta katika ukurasa wa 4. Majaliwa akunwa miradi ya maendeleo Ruangwa. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Samia apaisha elimu ya juu nchini. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 4. Lakini katika habari picha hapa ni wanaonekana baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa katika eneo ambalo basi la kampuni ya UDART maarufu kama mwendokasi likiwa limepata ajali katika barabara ya Morogoro karibu na kituo cha mwendokasi cha Kisutu siku hiyo ya jana. Lakini katika ukurasa wa pili pia wanaandika mfanyabiashara amkataa hakimu ataja sababu. Lakini TMA yatoa utabiri wa mvua mikoa 11. Habari hiyo utakutana nayo katika ukurasa wa 4. Lakini katika makala ambayo ipo katika ukurasa wa 14 wanaandika hizi ndizo sababu kuu za kuhifadhi rasilimali misitu na nyuki. Sawa, bana, mimi namaliza hivi katika magazeti ambayo yanaandika habari za kiuchumi, lakini pia kisiasa, bila kusahau yale ya kijamii. Tuone katika habari za kimichezo huku wao wanasemaje.
Sawa. Kwenye habari za kimichezo bwana, mimi nianze na gazeti la Mwanahabari ambalo lenyewe limeandika mkongwe Ubelgiji adai Samatta hatoshi Genk. Mkongwe huyo amesema hivyo. Wanasimba anasema Robertinho akae vizuri na Mgunda kurudisha Simba, lakini Yanga yazidi kujikita kileleni ligi kuu. Hapa namuona Mzinza yupo kwenye habari picha. Lakini tukitoka hapo, gazeti la Wamachinga linaandika Mzinze apiga bao pekee, Yanga yashinda 1-0. Kafu ya mjaza mamilioni Bernard Morrison Yanga Sports Club. Sijaelewa hapa kwamba jamaa tena kashaenda.
Labda inawezekana wa kesi yule.
Yeah? Oho.
Kilala akiamka kasi yule mkafu.
Oho. Robertinho kusuka mikakati mipya dhidi ya Vipers Kafu. Uwanja wa Mkapa wapigwa stop Kafu. Uliona hii jana eh? Toka jana hii ngoma iko inasambaa kwamba Kafu amepiga pini. Bwana, Yanga yasogelea ubingwa ligi kuu ya waacha watani kwa pointi 8 ikienda Mali na hesabu za robo fainali. Michezo Katika gazeti Nipashe, Klopp, Madrid haijamaliza kazi, anasema hivyo. Lakini gazeti la Mwanaspoti linaloandika habari za michezo na burudani lenyewe linaandika acheni tuvimbe, Mzize aizamisha KMC, sasa bado mechi 5 tu.
Mm.
Robertinho anasema hao Vipers niachieni, atoa angalizo, azitaka pointi 6 atoboe. Mbrazili apata mtetezi Simba Sports Club. Mbrazili yupi?
Eh.
Mbrazili yupi wa Simba?
Brazil wa? Au inawezekana ni Robertinho huyo. Eh.
Apata mtetezi bwana. Dube afichua ishu yake na Manula.
Oho.
Kila wakikutana lazima mtoboe.
Lazima mfuge.
Nabi anasema mpango umetiki, akwepa Bamako, jeshi la sepa alfajili. Manake leo amechomoka.
Mm.
Mkeka unampa nani kati ya Manchester United na Barcelona?
Mechi inapigwa lini?
Leo kwa mfano inapigwa leo.
Oho.
Leo ni Alhamisi, ngoma inapigwa leo mfano.
Eh. Basa tumpe Manchester.
Unampa Manchester?
Mm.
Kaka Rashidi.
Keka utatiki huko kesho. Kesho watu watapiga pesa kupitia utabiri.
Kaka Chidi. Bwana, tutarudi mara baada ya taarifa ya habari.
Magazeti leo. Magazeti leo. Magazeti leo.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.